Ya wananchi mkoani Kilimanjaro na mikoa jirani ya Arusha na Manyara wamejitokeza katika viwanja wa Mashujaa Moshi kuaga miili ya marehemu 20 waliopoteza maisha wakati wa kukanyaga mafuta ya upako kwenye kongamano la Mtume Boniface Mwamposa lililofanyika katika viwanja vya Majengo Februari mosi mwaka huu. Kutoka Moshi, mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti.
Tukio la kuaga miili hiyo limehudhuriwa na viongozi wa serikali, vyama vya siasa na madhehebu ya dini zote mkoani Kilimanjaro, ambapo wameitaka serikali kufuatilia mafundisho na mienendo ya baadhi ya dini ili kuepuka madhara kama hayo kujitokeza tena hapa nchini.
Sio kifo, ni namna kifo kimetokea. Hatukiogopi kifo, ila kuna aina ya vifo. Vifo vinavyotokana na majanga ya asili, hivyo haviepukiki, lakini kifo kilichotokea juzi kinaepukika. Kimesababishwa na uzembe wetu na ulaghai wetu na udanganyifu.
Naomba pia ukomavu wa waamini wetu, ukomavu wa waamini wetu, wafuate ile njia sahihi walioelekezwa katika madhehebu yao bila kuyumbishwa na vizuka vizuka vinavyojitokeza.
Ndugu zangu, katika hili ambalo tunaambiwa tufanye maombi, tunaamini Mwenyezi Mungu atawaweka marehemu wetu hawa sehemu ambayo wanastahiki. Lakini pamoja na hayo, tukio hili la kujifundisha, kwa sababu wakati mwanadamu anamtafuta Mungu, anataka kumjua Mungu ili aweze kumwabudu na kumwomba, anapitia changamoto ambazo ni nzito sana kwake.
Vilio na simanzi vimetawala kwa waombolezaji, ambapo baadhi yao wanaishukuru serikali kwa kugharamia tukio hilo na kuomba hatua zaidi zichukuliwe.
Miili ya marehemu wa tukio la tarehe 1.
Tunashukuru hatua ambazo serikali wamezichukua, kwanza kuwaweka marehemu wote mahali pamoja na kuwaaga katika uwanja huu wa Mashujaa. Jambo ambalo serikali wamefanya ni jambo la maana sana ambalo limeunganisha mahali pamoja. Hatua tunayofuata sasa kwa sisi, tunachukua miili yetu. Kuna wanaokwenda kuzika leo, lakini kwa sisi wa TPC tunakwenda kwanza kuhifadhi KCMC, na baada ya hapo familia inakwenda kukaa, ndipo tutakapotoa utaratibu wa kuzika kati ya Jumatano au kati ya Jumatano na Ijumaa.
Wananchi tunaomba mtulie, tutatoa utaratibu na
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amesema tayari miili yote imetambulika na kwamba uchunguzi unaendelea ili serikali iweze kuchukua hatua stahili kuhusiana na tukio hilo.
Sisi sote tulioko hapa tunakubaliana nao ya kwamba tuendelee kumtafuta Mungu, lakini mapungufu yetu ya kibinadamu tuyashughulikie. Kwa hiyo, kwa niaba yake na kwa niaba ya viongozi wote katika taifa letu, ninaleta pole hizi na ninaleta ujumbe huu ya kwamba tushughulikie mapungufu, tusifunge shughuli za imani.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.